Nikamwambia mama, akaniambia pasa, mimi nimebarikiwa, urithi wote nimeachiwa na familia, nimebakia peke yangu as a sister, lakini niko na watoto wawili. Hawa watoto wawili, mmoja ni shoga, yeye ameoa mwanamume mwenzake, ako na miaka 29, na namwambia si uoe mke angalau tupate. Atasema mimi niko sawa, huyu mwanamume niko naye niko sawa. Angalia, mama ana urithi, yeye ni milionea, anafanya KRA na ako na mali zote, lakini watoto, mwingine ameingia kwa ulevi, mwingine ameingia kwa ushoga. Kalenda ilibadilishwa destiny za watoto. It's not about money. It's about the plan of God in your life. Hallelujah. Nikamwambia tangu ulipowazaa uliwaleta kwa madhabahu ya Mungu kokote? Sikuwapeleka, na ndio maana shetani akadivert. Familia ni vizuri sana, familia ikae kwa Mungu. Watoto hata kama haji kanisani, lakini kuwepo na sauti inatoka kwa madhabahu inamuongelesha. Asipoongeleshwa na madhabahu ya Mungu, ataongeleshwa na madhabahu ya kikwenu. Na ya kikwenu unajuaga vile inaongeaga, mauti ya mapema, visirani, ulevi, ukahaba. Itaongea tu. Ndio maana utakuta mama umekuwa na bidii kanisani, lakini unakuta watoto ni vurugu. Umekuwa na bidii kwa mambo ya Mungu, lakini unakuta ndoa imeharibika. Kwa nini? Kwa sababu kweli wewe madhabahu inakuongelesha, lakini watoto wako hawana connection na madhabahu. Na ndio maana madhabahu ya kule inawaongelesha. Sasa kalenda ya shetani ikishachorwa, inahakikisha imeharibu mipangilio ya familia, inahakikisha imeua kila ajenda ilipangwa na Mungu. Na ndio maana wana wa Israeli walipangiwa kwenda kufanya ibada na waende nchi iliyojaa maziwa na asali, lakini wengi walikufia jangwani. Waliozaliwa jangwani ndio waliingia pamoja na wachache wao, na hata aliyepewa mission kuwapeleka pia yeye hakuingia. Alibadilishiwa kalenda na nabii kwao, akaambiwa Kanani ndo ile, lakini hautaingia, Yoshua ndo wataingia. Sasa niambie, Mungu amekupatia mantle ya kufanya vitu fulani, unafika karibu. Nilihubiri kuhusu the spirit of almost but never there, yani unafikaga karibu. I prayed with a lady, yeye anafikaga, wamechumbiana, ameoa, amechumbiwa, wanafanya uchumba, wananunua suti, dress ya msichana, viatu, budget ya kila kitu, inabakia wiki moja, mchumba anakufa. Akapata ajali akafa. Akakaa mwaka mmoja, akachumbiwa tena, akafanya kila kitu. Ilipofika wiki moja mchumba akafa. Akaja kanisa akaniambia, pasa, kwa ibada tu ya jioni, akasema pasa, mimi nimevunjika moyo na sitaki kuolewa tena, sihitaji kuolewa, wacha nikae. Kalenda imebadilishwa. Tukamwambia dada, utaolewa na utakuwa na familia. Sasa hivi ninavyoongea, katika kazi aliongezwa kazi, mshahara kwa analipwa 50,000 akaongezwa mpaka 120,000. Sasa hivi ana watoto watatu, ameolewa, ako katika ndoa na watoto watatu. Kalenda ya Mungu ilikuwa inasema watoto watatu, kalenda ya shetani ilisema asiolewe. So kuna mambo mengine yanatendeka katika familia, it's not the will of God. Katika maisha yako it's not the will of God. Wewe unalipia mtoto school fees, school ya maana, walimu ambao wanakuwa na bidii, na mtoto anakuletea namba ya mwisho, na unasema labda hana akili, inaweza kuwa ni kuchanganyikiwa. It's not the will of God. Sema amina. Praise the Lord. Mungu anatamani watu wafanikiwe. Ukisoma kitabu cha Esther mlango wa 3 mstari wa 7 hadi 13, kuna mzee mmoja akaitwa Hamani, akapanga mauti ya Wayahudi na akaichora kabisa, akasema watauliwa. Watauliwa. Hawakuwa wauliwe, lakini Hamani akapanga mauti yao. Akasema lazima waondolewe, lazima pafe watu. Lakini Esther kupitia nguvu ya maombi, kila kalenda iliyopangwa kwa Wayahudi ikararuliwa. That's why there is power in prayer. Danieli alipangiwa mabaya, lakini kwa nguvu ya maombi ikafuta kalenda ya shetani. Shadrach na Meshach walipangiwa mabaya, kupitia maombi na msimamo walionao ukafuta kalenda ya shetani. Ukisoma Acts chapter number 12 verse number 1 to 4, maandiko yanasema mfalme akamshika Yakobo.
Na alipomshika akamuua, na akaona watu wamefurahia, akamfuata nani? Peter. Akamkamata Peter na akapanga tarehe, siku ya sikukuu ya kusherekea, tutamtoa Peter tumuue. Kalenda ya Mungu kwa Peter ilisema kwamba ataeneza Injili. Kalenda ya shetani kupitia mfalme, tutamaliza siku ya sikukuu. Kanisa likaomba. Malaika akatoka kutoka kwa Mungu, akapangua kalenda ya shetani, akarudisha kalenda ya Mungu na kuombea. Baada ya mkutano huu, chochote kilipangwa na ibilisi tunakifuta katika jina la Yesu. Mauti ya mapema ifutike, laana ifutike, magonjwa yafutike, kisirani kifutike, kufutwa kazi kufutike. Bwana akurudishie kalenda yake. Kama unaamini sema amina. Praise the Lord. Mungu anaweza akafanya. Sikia, mama akaja akaniambia, kuna mama mmoja alikuwa ametumwa kanisani 2018, binti tu, hata alikuwa amechora 666 hapa. Huyo binti alikuwa na authority ya kipepo, hapitii kwa mlango, anapitia na ukuta na anatoka. Hana haja kupitia kwa mlango kama sisi. Na ndio maana saa zingine nakasirikaga kama mashetani anaweza akafanya vitu beyond human understanding na sisi tunashindwa kufanya. Si unaona bado hatujajua Mungu vizuri. Ni kubadilishiwa kalenda, tumebadilishiwa. Kama mwanadamu wa kawaida anaweza akaamua kupitia pale, na wewe umesema Yesu ni Bwana, na ukifika pale unagonga ukuta unarudi. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Si Mungu atusaidie. Sasa huyu binti, hii yote ya ile trailer kukutana nami, na kuna siku moja tukiwa Nyali Bridge, niko katika gari tunapeleka gari ya Nissan Sun. Kuna gari ikaja ikanigonga nyuma katikati ya bridge ya Nyali, ikanigonga tu gari ya blue. Karibu niingie hivi, lakini nikawa nimepita zaidi mbio, so nikatokomea. Mimi nikafikiri ni ajali ya kawaida. Nikakaa after 3 years, sister nilipokuwa namuombea huyo sister akasema, "Pastor, unajua tumekutafuta kuanzia 2012. Kuna siku ukiwa Nyali Bridge uligongwa na gari ya blue." Mimi nikakumbuka. Nikakumbuka, nasema sisi ndio tulikuwa tumeandaa ile kitu, tuhakikishe umeingia kwa bridge ndani na gari. Sasa leo ikawa ni Thursday, sasa amekuja, maana alikuja Jumapili, alafu akakaa katikati tu mahali kwa ukuta, mwisho karibu na ukuta. Akasema sasa pastor akipanda madhabahuni, wakati anaambiwa watu wafunge macho, anaomba na mshuti. Alikuwa amekuja na pistol na iko na nini sita ndani, na mshuti, alafu napotea. So nilipopanda kwa madhabahu, confusion ikamwingia, akasahau. Nikahubiri nikamaliza paka nikaenda nyumbani, ndo akakumbuka. So alipokumbuka akaanza kupata hukumu, hana amani. Tuesday hana amani. Thursday akaja mwenyewe, akaja niambia, "Pastor, nimekuja kuconfess. Unajua niko nimetumwa nije tumalizane na wewe na nipotee. Na hata pistol na hizi ndo sita." Nikamwambia hata sina haja ya kukushtaki, kwa sababu kama ulishindwa wakati wa Mungu alinitetea, sasa hata nikikushtaki itakuwa ni shida gani? Nitakuwa najipigania mwenyewe. Mwambie rudisha mahali ambapo ulitoa hizo vitu na uokoke. Na nikamwambia kwa ni agent, akasema alikuwa kwa gate number 138. Unajua hawa watu wako na ranks. Number 138 ni ile akiwa kanisani miguu iko chini kwa floor, lakini yuko above the rim. Hatembei kwa unaona anatembea kwa floor lakini yuko katika hewa. Na ndio maana usipokuwa na Mungu vizuri, hata ukasema fire, yeye anakuangalia tu. Fire, hata hana wasiwasi, hakuna kitu kinamgusa. Kwa sababu wanasema ako level inaitwa above the rim. Sijui above. Sasa wewe uko level gani ya Mungu? Si ujiulize mambo mengine. Sasa zingine unakaa unajiuliza, mimi niko level gani na Mungu wangu? Nimeenda na yeye kiwango gani? Yule msichana nikamwombea, akaokoka, akakaa, akashindwa na wokovu, akatoroka. Akaenda, sijui alienda, hata sijawahi muona tena, na hata sijawahi mjua alienda vipi. Nasema nini? Shetani anaweza akakupangia mambo. Akachora vitu vizuri. Akasema huyu tutamalizana naye mahali fulani. So hawakuchoka tena, wakachora sasa nipate house girl. Wakati mtoto wa pili alipozaliwa, tukawa tunatafuta house girl hatupati. Kabinti sijui ni nini iliingia katika mawazo, labda Mungu alitaka tujue Tukaipata house girl akaja, tukasema basi hata tukumuombea twende nyumbani. Tukambeba kwa gari, twarudi Mombasa, anakaa ndani ya gari, alafu anajificha kwa kiti, anafanya. Sasa tuamuuliza una shida gani? Anasema tuumwa na tumbo na kichwa. Tukamwambia ukifika nyumbani utakula dawa. Sawa, anaumwa. Saa ile ametoka kwa gari, tukiingia kwa nyumba kichwa kimepona na tumbo kimepona. Lakini alipoingia mtoto akaanza kulia, hatujui analia nini. Tukaona labda ni siku ya kwanza uende ikawa. Unajua kuna mambo mengine una ignore tu. Wewe unaona ni kawaida. Siku ya pili mtoto hataki kumshika, analia mtoto. So nikamwambia yule mwenzake, hebu mchunguze huyu, kwa nini mtoto analialia? So akasema, pasta, huyu akiwa anaosha mtoto wakati anampaka mafuta, anatoka mbio kwa kitanda alafu anakimbia, anamwacha mtoto akiwa uchi, anaenda anaingia chooni. So tukamuuliza, mbona unaacha mtoto na unakimbia chooni? Akasema, anko, nasikia haja ndogo. Tukaona ni kawaida, lakini ikawa ni mazoea yake. So nikasema hapana, hii kitu paka nitaombea, paka nitajua. Kanisani nilipomwekelea mkono, kumbe ni python. Akaanza kutembea. Akasema, unajua sisi tulikuja kwa nyumba yako tujue siri ya maombi yako, vile unaombaga ndo tujue tutakukamata vipi, maana tumekutafuta kwa ajali, sasa tumeamua kuingia kwa nyumba kwenyewe. Na kitu cha kushangaza, the moment alipokuja kwa gate pakaja paka mweusi. Akatuambia yule ni mwenzake alikuwa amekuja kutafuta collection ya ideas. Sema amina. Kalenda. Unaweza kuwa na marafiki kumbe wana collect calendar ya maisha yako. Tutaongea kuhusu causes wakati huo ndo utaelewa. Yule msichana akaongea siri vile wamefanya, vile wamekuwa. Kumbe alikuwako katika hicho kikundi cha 2012, anajua hiyo yote ya matrela, anajua kila kitu na hakuwapo. Lakini siku hiyo akatoboa siri yote. By the grace of God nikamwambia pack and go. Sema amina. Praise the Lord. Sasa nasema nini? Shetani anaweza akapanga mipakati kwa maisha yako. Inaweza isitendeke sasa, lakini ukaanza kuona manifestation mwisho. We ukaona I'm okay, sinatumikia Mungu, niko sawa tu, si niko kanisani, niko sawa tu. Lakini je, are you in the calendar of God? Je, uko katika laini ya Mungu? Kile unafanya ni Mungu ametaka ufanye. Maana kweli unaweza ukafanya, lakini kumbe uko mbali na Mungu. Shetani ana program maisha yako vizuri. Anahakikisha huyu tutakaa ataoa. Na ndio maana nikawa naambia wasichana na vijana kanisani, kuwa makini sana unapoolewa na unapooa. Usioe mtu kwa sababu umeona kwa macho, ukaangalia figa, ukaangalia miguu, sijui ukaangalia tembea vile anatembea na vile ana smile, ana dimples, akasema huyu ndo mzuri nikipeleka. Dada, anaweza kuwa na jicho moja, lakini that is the right person. Anaweza kuwa ni kiwete, lakini that is the right person. Don't look for the best. Kuna another sister Karatina, tulikuwa tumsimamia harusi na my wife, lakini akatuletea mchumba wake. Nikamwambia hapana, huyu mchumba sioni. Akasema ni Mungu amenifunulia. Unajua mtu akikwambia Mungu amekufunulia, amemalizaga ushauri wote. Kila idea amemaliza. Sasa unamwachiaga Mungu aendelee. Sasa akamwambia kwa sababu ni Mungu ametufunulia na sisi Mungu hajatufunulia, tafuta mfanyikazi ninio, msimamizi mwingine. Akatafuta mwingine, maana aliona brother. Maandiko inasema vizuri, wengine wameingia kanisani kuchunguza uhuru wetu ili watufanye mateka. Huyu ndugu alikuwa anarauka morning glory, amevaa suti. Pastor akisema inua mikono, anainua mikono. Funga macho, anafunga. Piga magoti, anapiga. Ruka, anaruka. Lakini ndani ya moyo ako na evil agenda. Ndani ya moyo alisema kanisani ndo kuna mabinti wazuri. Wacha nataka kuoa sasa niende kanisani. Na huyu binti akoko ni mwimbaji, anaimba sifa, anaongoza. Akiimba neema inatembea. Lakini shetani akaandika kuzimu vizuri, tutamuunganisha na the wrong person. Akaja akaangalia nje vile amevaa kasuti ka 3 button, kana katikati nyuma hapa, akasema huyu ndiye huyo. Wakafunga harusi vizuri, wakarauka vizuri wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu, ndugu akaanza kumwambia nasikia maumivu, wewe tangulia. Anakuja saa 4 na alikuwa anakuja saa 12. Nyumbani alikuwa anaingia saa 11, akaanza kuingia saa 2, mwishowe akaja saa 6 amebeba chupa ya wine. Anatembea yuko ifungua.
Kamuuliza, kwani imekuwaje? Kwani huko umejua? Mimi nilikuwa nataka nikuoe tu, alafu nilijua kanisani kuna mabibi wazuri, lakini haya ndio maisha yangu. Akaja, pasta, muombe sio nini. Tukamwambia sasa si Mungu alikufunulia. Kwani Mungu hakukufunulia ni mlevi? Hakuwa amekufunulia kwamba ni mlevi. Yeye alikufunulia ni mume, lakini hakukufunulia ni mlevi. Huyo dada akaacha wokovu, aka backslide, wakaenda wanaishi na mume mlevi. Kalenda ya shetani ilichorwa kumtoa katika madhabahu. Kuna watu wengi kalenda za shetani zimechorwa zinakutoa hata katika kanisa ile ambayo Mungu alikutuma, zinakutoa hata katika ile madhabahu Mungu anataka utumikie. Wewe unaona ni sawa tu, unaangalia kwa macho, hauangalii katika roho. Na ni shetani ameona mwito ulionao. Nilipokuwa kijana katika huduma, nikoko na hudumu, kuko na mtumishi wa Mungu mmoja, tukoko chini yake. Mungu alikuwa anamtumishi sana ina prophetic. Hata hapo ndo nilipokea hiyo grace, maana alinipenda sana huyo mtumishi. Na pia akawa amenithamini. Tukawa tunaenda naye prayer center, tunaomba, tunakesha, tunafanya nini. So bahati nzuri ama bahati mbaya akalala katika Bwana huyo mtumishi wa Mungu. So tukabakia kanisa, ile kanisa ilikuwa kulikuwa na kanisa kubwa almost 6,000 members. Bahati mbaya ikaanza watu wakaanza ile mambo ya kung'ang'ania uongozi. Hapo ndipo sasa ikagawanyika. So pakatokea wazee wawili walikuwa sponsor wa huyo, yani ni wale walikuwa partners kwa huyo mama. Mmoja alikuwa anauza showroom ya magari, alikuwa na magari, anauza Range Rover, anauza ma Lexus, anauza Land Cruisers, Range, yani magari yale makubwa makubwa. Na mmoja alikuwa manager wa shule inaitwa SOS, shule kubwa ambayo imekuwa na imefadhiliwa na wa Amerika. Sasa wale wazee wakanifuata wakasema, Pastor, sisi tunakujua, you are a man of God na umekuwa ukitubariki. Sasa mimi naomba twende tutakununulia nyumba Nyali, uishi Nyali, alafu tutakununulia gari, alafu tutakodisha hall, tununue uwanja, alafu tujenge kanisa, wewe uwe pastor wetu. So unaona hiyo ni jackpot umeangukia. Unapata kanyumba, unapata kagari na kanisa inanunuliwa uwanja. Nikamwambia nimesikia ni ofa nzuri, lakini sijasikia kutoka kwa Bwana. Ngojeni nisikie kutoka kwa Bwana, alafu tutaenda pamoja. Ikaishia hapo. Hawakunifuata tena. Unaona hiyo ni kalenda ilikuwa imechorwa ya kudivert. Binti mmoja mnabii tu, hao nabii saa zingine mpaka wanakaa na mguu mmoja. Hao. Haleluya. Akaja akaniambia, basa, Bwana anasema wewe utakuwa kama Paulo na una vipawa 9. Ay! Maandiko kweli nimeandika mahali kuna mtu ana vipawa 9. Hiyo ikawa ni question mark. Na mimi si Paulo, mimi ni Aaron. Na Paulo mwenyewe anasema kama huwezi oa. Nikamwambia dada, wewe unabii si utaki ndugu. Na ametabiri, amezunguka mpaka amesema Bwana amesema wewe ni Paulo. Kwa hivyo usioe, ukae kama Paulo. Si unaona hiyo ni kalenda ilikuwa inabadilishwa. Nikamwambia hapana, mimi si Paulo, mimi ni Aruni. Na nitakaa kama Aruni, sitakaa kama Paulo. Nikaachana. Binti mmoja akaja, aliposikia nimechumbia sasa mke wangu, akaja. Pasta, nimeona maono, niambie. Nimeona nikiwa nimekubebea Biblia. Nikamwambia ni maono mazuri hayo. Inamaanisha utakuwa asha mzuri katika ministry yangu. Akaniambia hapana, hujafunua vizuri. Mungu anasema unioe. Hata Mungu mwenyewe anajua mimi sikutaki. Sasa huyo Mungu jamani. Nilimwambia nenda kamwambia Mungu nimekataa. Enda umwambie nimekataa. Maana nilijua hii ni pepo. Unajua kuna vitu vingine unakuwa mjasiri. Nimwambia tu kamwambie mimi sitaki. Maana nijua huyu si Mungu, ni pepo. Kuna ya pepo na kuna ya Mungu. Akaanza kulia ati nimekataa unabii wa Bwana. Sasa kama ni Mungu kweli unalilia nini? Si uachane Mungu apambane na mimi kwa sababu amesema ni mimi. Sasa kama ningekubali, ni kalenda ilikuwa inakuwa diverted. Ichorwe kalenda nyingine. So kuna watu kalenda zao hata za marriage zilibadilishwa. Ukapewa the wrong person kwa maisha. Ukapewa badala upewe a wife ukapewa ka knife. Sema amina. Umeelewa? Badala upewe mke, ndugu, unapewa agali.
There is a difference between a wife and a girl. A girl ni ule mkikosana na kusanya virago naenda kwa mama, maana is still a girl. Lakini a wife mkikosana mnakaa tupange tuongee, hii mambo tumalizie hapa hapa, hata jirani asijue. Ndugu, ulibadilishiwa, baada ya kupewa husband ukapewa blue band. Na ndio maana hatulii nyumbani, ni kuteleza teleza tu kila mahali. Geukia jirani yako mwambie kalenda ya shetani itararuliwa. Hata kama ilibadilishwa, tutairewrite na Bwana ataachilia mipangilio ya sawa. Yakobo alibadilishiwa maisha, lakini akaenda akasema, sitakuacha malaika wa Bwana mpaka unibariki. Akamuuliza, unaitwa nani? Naitwa Yakobo. Kuanzia leo hautaitwa Yakobo, utaitwa Israeli. Nami natangaza wiki hii hautaitwa kisirani, utaitwa kubarikiwa. Hautaitwa magonjwa, utaitwa umepona. Hautaitwa roho ya kurudi nyuma, utaitwa roho ya kwenda mbele. Inua mikono, sema haleluya. Praise the Lord. Tunabadilisha kalenda ya shetani kwa maisha yako. Chochote kiliandikwa kinyume na maisha yako, leo natangaza kwa neema ya kitume, hiyo roho ninaiondoa, hiyo roho ninaiondoa. Hayo maandishi ya setback ninayaondoa, maandishi ya limitation ninayaondoa, maandishi ya mauti ya mapema ninayaondoa, na kuandikia maisha yale Bwana alitamani uishi kwayo, na kuandikia ile kazi ambayo Bwana ametamani ukae, ndoa ile ambayo ingestahili kuwa iwe. Pokea hiyo neema, pokea hiyo neema. Aliyejua kumbuke maisha yako, aliyejua kumbuke familia yako, aliyejua kumbuke watoto wako. Kama unaamini, inua mikono, sema haleluya, sema haleluya, sema haleluya. Praise the Lord. Kila kalenda ambayo ilibadilishwa kwa maisha, leo tunakuregeshea. Utaregeshwa kalenda ya huduma yako, utaregeshwa kalenda ya ndoa yako, utaregeshwa kalenda ya generation yako. Yaani watoto wamebadilishwa kalenda, wakapewa roho ya kutotii, roho ya failure, roho ya kutoeleweka. Leo tunarudisha, tunaachilia genius na excellence spirit. Kama ungelizaa madaktari, watazaliwa kwa hiyo familia. Kama ungelizaa mitume, watazaliwa kwa hiyo familia. Kama ungelizaa viongozi, tunarudisha hiyo neema, tunarudisha huo uwezo. Hakutakuwa na majambazi kwa familia, hakutakuwa na makahaba kwa familia, hakutakuwa na mauti ya mapema kwa familia. Inua mikono, nena kwa lugha, tangaza ushindi wa maisha yako katika roho. Ligada repo shantila bagada rimaya ntali magadala ba shekia dalabaganda rima saya ntoli baganda barima seketali bagada. Tunatangaza kwa mamlaka na uwezo wa hai, Bwana atembee kwa anga za familia yetu. Kila kalenda ambayo ilitangazwa kinyume na familia tunaifuta. Kalenda ya mauti ya barabarani, kalenda ya mauti ya mapema, kalenda ya magonjwa ya kansa, magonjwa ya HIV, magonjwa ya mishipa, magonjwa ya damu, magonjwa ya figo, magonjwa ya maini. Tunafuta hizo kalenda. Tunanena uzima kwa maisha ya watu, tunanena baraka kwa maisha ya watu. Bwana aregeshe kalenda ya sawa, Bwana akuregeshe kalenda ya sawa. Kile ambacho kiliandikwa kwa ulimwengu wa kiroho ili kilete mauti, kilete nuksi, kilete balaa, leo kwa mamlaka Mungu aliyonipatia natangaza neema mpya, natangaza kibali kipya, natangaza maisha mapya. Ligada Shantori Baganda Rekatarabaziando. Bwana aliye mbinguni akukumbuke. Bwana aliye mbinguni arudishe maisha yako. Kuna watu mliandikiwa roho ya mauti, roho ya failure, roho ya kushindwa, roho ya mahangaiko, roho ya kutokuwa na msimamo, roho ya kutoamini kile ambacho Bwana ametenda. Leo tunafuta hizo kalenda, tunatangaza maisha mapya, tunatangaza wingu jipya, tunatangaza mambo mapya, tunatangaza uwepo mpya. Mbingu iweze kuweka stampu mpya kwa hiyo kalenda ambayo Bwana ataachilia.
Maisha yako leo, akuachilie kalenda ya maana, kalenda iliyochorwa hatima yako, kalenda iliyochorwa hatima ya watoto wako, kalenda iliyochorwa generation yako, kalenda iliyochorwa ndoa yako, kalenda iliyochorwa hata biashara na kazi. Makayadala ligada. Oh Father, lina masayada. Every satanic calendar, may God destroy it now. I say every satanic calendar, the calendar in your family, against the will of God in that family, against the will of God in that family, in that business, in that working place, in your generation, against your sons and daughters, against your ministry. Hiyo kalenda leo tunatangaza iraruliwe. Tunatangaza iraruliwe. Kalenda ya mashetani iraruliwe. Kalenda ya maajali iraruliwe. Yeah, ikararuliwe. Hey, ikararuliwe. Hey, ikararuliwe. Rarua hiyo kalenda. Magonjwa, roho ya madeni, roho ya mahangaiko, roho ya kuteseka, roho ya kung'ang'ana, kimaombi, kihuduma, kimaono. Bwana akararue hizo kalenda, aandike mambo mapya kwa anga yako. Masaya dalabagadia. Yesu, tukumbuke leo. Kataa, kataa kalenda ya muovu. Kile alipanga kwa familia, kile alipanga kwa watoto wako, shetani kile alipanga kwa huduma yako, rarua hiyo kalenda. Itisha kalenda ya Bwana, rarua kalenda ya shetani. Waliopangiwa divorce, waliopangiwa separation, waliopangiwa failure, waliopangiwa mauti, waliopangiwa huzuni, waliopangiwa kilio, hiyo kalenda ikararuke. Hiyo kalenda ikararuke. Hakutakuwa na mauti. Mauti ambayo si ya Bwana tunaikataa. Hatutamalizikia ni barabarani. Tutafika mahali ambapo tuko tunaenda. Tunararua hizo kalenda. Yaliyopangwa na mabaya, waliopanga wakatawanyike. Bwana atupatie ushindi. Oh. Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya tuombavyo. Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya
Tuombavyo.
unaweza, unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya tu. Unaweza, sema naweza.
Unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya tuombavyo.
Inua mikono yako juu.